Jeshi la Kujenga Taifa JKT lipo katika maonyesho ya Nane Nane ambapo linaonyesha bidhaa zake mbalimbali. Akizungumza katika maonyesho ya 27 Nane Nane kitaifa yanayofanyika Nyakabindi mkoani Simiyu, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Nane Nane kitaifa wa jeshi hilo Luteni Kanali Peter Lushika alisema wameshiriki maonyesho hayo, lengo kubwa likiwa ni kuonyesha bidhaa mbalimbali wanazozizalisha kupitia vijana wao. Alisema jeshi hilo limepeleka bidhaa mbalimbali za kilimo, viwanda na mifugo kwenye maonyesho hayo. Katika maonyesho hayo jeshi hilo limekuja na shamba darasa ambalo lina mazao mbalimbali zaidi ya aina 20 na lengo likiwa ni kuwafundisha wakulima namna bora ya kilimo cha kisasa kwa kutumia zana walizonazo kama matrekta na virutubisho vingi vya kutosha, kwa mfano matumizi ya mbolea hasa ya mboji. Alisema jeshi hilo limejikita kwenye mazao ya kimkakati kama zao la pamba ambalo linalimwa zaidi katika mikoa ya Simiyu, Shinyanga na Mara, ambalo ni chanzo kikubwa cha malighafi kwenye viwanda vyetu. Alitaja teknolojia nyingine waliokuja nayo ni ufugaji wa samaki, ambapo wanatumia mbinu mpya kutotolesha vifaranga aina ya sato na vifaranga aina ya kambale. Kwa upande wake, mkurugenzi wa masoko na utafiti wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT, Meja Peter Sabiga alisema wanazalisha bidhaa mbalimbali zinazotokana na mazao ya kilimo, mboga mboga na upikaji wa vyakula. Alisema mambo mapya waliokuja nayo kwenye maonyesho hayo kama kauli mbiu inavyosema ya kwamba maendeleo ya kilimo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Ukifika kwenye banda la JKT utakuta kiwanda cha kutengeneza samani ambacho kinatumia miti ambayo ilizalishwa kutokana na kilimo cha miti, kiwanda cha maji, kiwanda cha kuzalisha viatu na kuwa malighafi. Yote hayo yanatokana na mazao ya kilimo kama ufugaji wa mifugo kama ng'ombe na mbuzi, ambapo ngozi zao hutumika kutengenezea viatu. Aidha alisema makamu wa rais Mama Samia Hassan Suluhu alipotembelea banda lao alihimiza kilimo cha mboga mboga ambacho amekuwa kikifanya kwa msaada wa ushauri wa shirika la TAHA ambalo linasimamia kilimo cha mboga mboga na masoko ya ndani na nje ya nchi. Afisa tawala wa banda la JKT Captain Edward Geza alisema majukumu yake ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na kufanya mawasiliano baina yao na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu kuhusu viongozi na wageni wanaofika kwenye maonyesho hayo, kwani ni lazima wafikie kwenye jengo la watu maalum VIP ambalo linamilikiwa na jeshi hilo. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ile ya Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa mbalimbali.